Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo unaendelea kunifuatilia na kunitazama. Kwa majina naitwa Benjamin Mahega, namtukuza Mungu aliyenipatia kibali, aliyenipa afya na aliyenipa pia uzima wa kuweza kuwepo mahali hapa. Sio kwa akili zangu wala ufahamu wangu, bali ni kwa neema ya Mungu. Pia nikushukuru sana wewe ambaye unatumia muda wako, unatumia MB zako kuweza kunifuatilia. Basi nataka tuingie kwenye somo ambalo Mungu ameliachia tena siku ya leo. Lakini hili somo naamini, acha nitumie kauli ya mchungaji Mbarikiwa. Baba yetu tunampenda sana, mmoja wa watumishi ambao nawapenda sana na naendelea kuwafuatilia, lakini pia najifunza vitu vingi sana. Ni Mbarikiwa pamoja na mtumishi wa Mungu Kasiani Paskali, ni watu ambao napenda sana. Yani tunasema mitandao ipo, lakini hii mitandao asilimia nyingi watu wengi wanapotea, lakini baadhi ya watu ambao tunatumia muda wetu kujifunza vitu vingi, mtandao unatusaidia sana, kwa sababu muda mwingi mimi ninapokuwa mtandaoni, basi usiponikuta na msikiliza Mbarikiwa, elewa na msikiliza Paskali, Kasiani. Maana yake yani usiponikuta kwa mtu mmoja, elewa unanikuta kwa mtu mmoja kati ya watu wawili. Ni watu ambao wanajifunza vitu vingi sana, yani napata vitu vingi sana katika mafundisho yao, na yani jinsi wanavyofundisha na jinsi wanavyo Roho Mtakatifu anavyowatumia. Pia na sisi ambao tumekubali kusimama katika njia yao, tumekubali kukaa katika mstari ambao wao wanataka tukae. Moja ya watu ambao tutakaa katika mstari ambao hawa watu wawili wanaofanya, basi moja ya watu ambao wamejitoa namba moja ni mimi. Yani Kasiani, mbegu iliyopo kwa Kasiani na mbegu iliyopo kwa Mbarikiwa, hizi mbegu zote nazichukua kwa pamoja, alafu zinafanya kazi ndani yangu mimi. Kwa hiyo elewa kwamba hawa watu ukiwafuatilia kuna vitu ambavyo utavipata na utajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo nipende tu kuwashukuruni sana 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 watumishi wa Mungu Kasiani pamoja na Mbarikiwa. Mna mbegu huku mitaani, yani mna mbegu katika ulimwengu wa roho. Achana tuna mbegu ambazo mpo nazo kanisani kwenu, hasa mchungaji Mbarikiwa pale kanisani una mbegu, lakini bado nje ya kanisa una mbegu nyingi sana. Bado Kasiani, achana na mbegu ambazo upo nazo kanisani, lakini elewa una sehemu bado una mbegu nyingi sana ambazo unaendelea kuzipanda na zitainuka. Majaribu tunayoyapitia ni mengi sana. Moja ya watu ambao pia wanapitia changamoto katika huduma hii ya kujitoa na kusema ukweli bila kupapasa macho, mojawapo ni mimi. Napitia vita kali sana, changamoto ni nyingi sana, ajali zinatumwa za kila mara. Yani juzi pale nimepata ajali ya kuweza kukutana na gari uso kwa uso, tukagongana na gari ambayo nilikuwa nimekaa mbele, ni gari ya nyumbani, nimekaa mbele, tukakutana na gari nyingine kubwa, tukawa tumegongana. Lakini Mungu alivyofanya sikupata kuumia wala siwezi kupata jeraha lolote, lakini gari ndo ilipata changamoto mbele, iliweza kuharibika sana mpaka muda huu tunavyozungumza bado haijakaa sawa kivile. Kwa hiyo bado ina changamoto mbalimbali kwa sababu ni kifaa, lakini ni changamoto ambazo tunazipitia kwenye huduma. Hivyo hii kazi, mtu ambaye wewe unasema mnafanya kutafuta nini kutafuta sijui kutambulika, kutafuta sijui mjulikane. Sikiliza, kuna mtumishi mmoja alisema anaitwa nani, anaitwa kutoka pale Dodoma, nimemsahau jina lake kidogo. Ni mtumishi ambaye tunajaribu sana kuwasiliana naye vizuri, tuna mazungumzo naye pia vizuri, tunapigiana simu, tunatiana moyo. Alisema ya kwamba Ukifikiri hii kazi ya kuzungumza ule ukweli ni nyepesi, basi jaribu na wewe. Ndani ya sekunde tu tutakuona haupo, yani watakufyeka kwa sababu hawana masiara, yani shetani hana masiara na watu wake. Kwa hiyo ukijaribu kuleta kichwa, ukifikiri kwamba tutafute umaarufu, tutafute sijui kujulikana, tutafute sijui nini, basi na wewe jaribu, kwa sababu una simu, jaribu kuitumia hiyo simu yako kumzungumzia mtu alafu kwa kumtaja jina uone kama utadumu, tutakupoteza sana. Basi tuachane na hilo. Nilikuwa nataka tu kuzungumza kupitia kwa hawa ambao tunajifunza kutoka kwao, Kasiani pamoja na Mbarikiwa. Mungu awabariki sana. Mbegu zenu bado zinanyanyuka, bado tunakuja, tutafanya kazi kadiri ya jinsi Mungu alivyotuagiza. Hatutaogopa wala haijalishi tutakutana na majaribu gani. Wengine ndio hivyo wananitishia sheria kwamba nitakupeleka polisi, unanitaja jina, sijui hauna kibali cha kumtaja jina. Nina kibali cha Yesu. Yesu ndo ameruhusu, Biblia ndo imeruhusu nikuonye, nikwambie ukweli, nikukosoe kwenye kosa. Kwa hiyo afu ninashangaa ni mchungaji kabisa mzima, unajiamini, una kanisa lako, unamtishia kijana ambaye bado nipo chini ya mchungaji wangu Oscar, unanitishia sheria. Mimi nilifikiri labda hata ungenitishia tuingie katika ulimwengu wa roho, tupambane vita yetu, kwa sababu Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu sisi si kwa damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Kwa mimi nikatamani labda tuingie rohoni, lakini nilipoingia rohoni nikaukuta ni mweupe. Unasema utafuata sheria. Okay, fuata sheria alafu tutaona sheria na Biblia kipi kikubwa. Mimi sikuogopi, na ukiendelea nitataja madudu yako yote, kwa sababu nakujua mpaka kanisani na naujua udhaifu wako sehemu kubwa sana, na yani nakujua mwanzo hadi mwisho, lakini sijataka kukuzungumzia kwa sababu mbalimbali ambazo zipo zinakufanya nisikuzungumzie, lakini madudu yako nayafahamu, nayajua vizuri sana. Sasa fuata sheria, alafu ukifuata sheria mimi nitafuata sheria ya Biblia, alafu tutaona nani ambaye yupo sahihi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usifikiri sheria itatutishia kwamba tunyamaze kimya, wala usifikiri sheria, we mchungaji unayesema kwamba utafata sheria ili nikae kimya, basi sheria mimi siogopi. Sheria ipo kwa ajili ya kuweka sawa. Sasa hiyo sheria ifate na mimi nitafata sheria ya Biblia, alafu tutaona kati ya sheria na Mungu nani ni mkubwa. Sasa tuachane na hilo, twende kwenye pointi yangu ambayo imeweza kunileta hapa. Pointi yangu nataka nitumie kauli ya mchungaji Mbarikiwa. Hapo awali nilisema nataka nitumie kauli ya mchungaji Mbarikiwa. Mchungaji Mbarikiwa anasemaga ya kwamba kati ya klipu ambazo nitapokea matusi mengi sana ni klipu hii. Yaani ile klipu anayozungumzia ndio klipu atakayopokea matusi mengi sana. Sasa na mimi hiyo kauli nataka nitumie kupitia hii video kwamba kati ya kilipo, kati ya video ambayo nitatukanwa ni kilipu hii au ni video hii ambacho nitakachoenda kukiongea hapo mbele. Nitatukanwa na kwa sababu watu ni vitu ambavyo mnavipenda, watu wakivizungumzia kwamba ni vibaya, mnawajia juu, mnawatukana, mnaona kwamba tumechanganyikiwa. Lakini sikiliza nikwambie, hatujachanganyikiwa. Wewe ndio umechanganyikiwa, ila mimi sijachanganyikiwa. Labda nimechanganyikiwa kwa Yesu, lakini kwako wewe sijachanganyikiwa. Sasa nataka twende kwenye maandiko, alafu baadaye tuzungumze nini ambacho tunaenda kukizungumza. Katika kitabu cha Wakorintho sura ya pili mstari wa 10, mstari wa Wakorintho wa pili sura ya 6 na ule mstari wake wa 14 na kuendelea. Biblia inasema, msifungiwe nila pamoja na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani Kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkajitenge nao, asema Bwana, msifungiwe kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Hapo ni Paulo anasema. Sasa kwa nini nimekusomea hiki? Acha tena tukaangalie katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura yake ya 2 na ule mstari wake wa 15 hadi 17. Biblia inasema msipende dunia, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Mstari wa 17, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Na hisi umenisikiliza vizuri kabisa katika maandiko matakatifu jinsi yanavyozungumza. Nataka niseme na wana wa Mungu ambao mmeokoka, nataka niseme na wana wa Mungu ambao mmeamini, nataka niseme na wewe ambaye umekubali, kama tusi tukana, lakini ukweli nimekwambia. Tunaelewa kila inapofika mwaka mwezi wa pili, tarehe 14 ni siku ambayo watu wengi mnasherehekea siku ya wapendanao. Lakini sikiliza nikwambie, wewe ambaye umeokoka, usije ukasherehekea hii sikukuu ukifikiri ni sikukuu ambayo kwako itakuwa ni njema. Ukisherehekea hii sikukuu, mnaita juu sikukuu ya Valentine, juu Valentine, juu kitu gani, mnaelewa nini? Sikiliza nikwambie, unaenda kumtukuza shetani bila wewe mwenyewe kujua. Nilishawahi sema siku moja kwamba kwenye Biblia kuna siku za kusherehekea ambazo hazizidi tatu. Ni siku ambazo upo huru kusherehekea na wala sio kufanya uzinzi. Watu wengi, hii sikukuu ya tarehe 14 mwezi wa pili, moja ya sehemu ambayo shetani anaitumia sana kufanya umalaya, kufanya uzinzi, ni sikukuu hii ya wapendanao. Sasa kama wewe ni Mkristo unafanya hii sikukuu, unaenda kusherehekea, wakati 99% ya watu ambao wanaisherehekea hii sikukuu ni watu ambao wanaenda kufanya anasa, ni watu ambao wanaenda kufanya uzinzi, alafu na wewe muumini umeunganika katika sikukuu hii ukisema ya kwamba ni sikukuu ya wapendanao. Hii ni sikukuu inayowapeleka watu wengi sana kuzimu. Wewe kama umeokoka, chunguza. Na ndio maana nimekusomea maandiko, usifungiwe nila na dunia, yaani usifungiwe na watu wasioamini. Nikakwambia tena katika kitabu cha Yohana ya kwamba usipende dunia pamoja na mambo yake. Hii sikukuu ipo katika dunia, ipo katika macho ya dunia, yaani ipo katika uso wa dunia, haipo katika uso wa Biblia. Sasa wewe ambaye umeipenda dunia, hata hivi sikukuu ambavyo havina maana, kwa sababu tu vimeitwa jina la wapendanao, unaenda kusherehekea hii sikukuu ukitarajia kwamba hii sikukuu imebeba utukufu wa Mungu. Hamna. Hii sikukuu ni sikukuu ambayo shetani anaitumia kwenda kufanya uzinzi. Wewe tafuta guest, wanasemaga nyumba za wageni, tafuta hiyo siku kuanzia sijui saa 1 jioni, hautaona chumba ambacho kipo wazi. Ni uzinzi mtupu, kwa sababu ni siku ya wapendanao. Jina ni zuri, of course ni jina la wapendanao, lakini Kile ambacho kinatendeka katika siku hiyo ni uzinzi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa siku hiyo. Ni uzinzi tu. Hamna kitu ambacho kitafanyika ambacho ni cha maana katika ulimwengu wa roho. Sasa wewe ambaye umeokoka, unaona upo sahihi kwenda kuambatana na watu ambao hawajaamini, kwenda kuifata dunia na vitu vyake, kwenda kusherekea vitu vilivyopo duniani ukitarajia ya kwamba vina utukufu. Sikiliza nikwambie, tukana usitukane, toa maoni yako kwa kutukana, ila nakwambia kweli, wewe kama umeokoka unaenda kusherekea sikukuu hii inayoitwa sikukuu ya wapendanao. Sikiliza nikwambie, ni sikukuu ambayo shetani anaifanya kuchukua kitu kilichopo rohoni kwako ambacho ni kitu cha kimungu, unaenda kuweka kitu cha kishetani ambacho hiki kitu kitakupeleka kuzimu moja kwa moja. Hii ni sikukuu ya kishetani. Hii ni sikukuu ambayo shetani ameitengeneza kuja kwa kamata watakatifu wengi sana na kuwapeleka kuzimu. Sasa funguka macho, nyakati tulizonazo vitatokea visikukuu vya ajabu ajabu. Unaenda kufanya ambatano au unaenda kufanya, yani unaenda kutengeneza madhabahu pamoja na shetani kusherehekea hii sikukuu bila wewe kujua, kumbe unaenda kumtukuza shetani. Niliwahi kusema nikasema ya kwamba sikukuu ambazo zinaruhusiwa kusherekewa, yani una ruhusa ya kusherekea hata siku nzima, sherekea, hakuna atakaye kuzuia kwa sababu ni sikukuu. Hata kwenye Biblia ipo, ingawa moja haipo, ila moja ipo. Hii moja tumeibeba kwa sababu ni neema ya Mungu ambayo Mungu ametupa, ambayo nazungumzia Pasaka. Pasaka ni siku ambayo tunasherehekea. Yaani hiyo upo tayari sherekea, na wala sio kufanya uzinzi. Kwa sababu watu wengi mnaona siku za kusherehekea ndio siku za kwenda guest, kwenda bar, kwenda kulewa. Pumbavu. Sio siku za kufanya uzinzi. Ni siku ya kwenda kusherehekea. Mfano Pasaka tunasherehekea kwa sababu gani? Tunasherehekea kwa sababu ni siku ambayo tulipata ukombozi. Tunasherehekea Pasaka. Sikukuu nyingine ambayo inaturuhusu tusherekee ni sikukuu, ni siku ambayo tumepokea mwaka, tumeupokea mwaka mpya. Hapo pia tunasherehekea kwamba Mungu ametuvusha salama. Tunaingia mwaka huu, ingawa kalenda za kibinadamu ndo tunaendana hivi, lakini kalenda ya kimungu haipo hivi, ile kalenda ya binadamu ndo iko hivyo. Kwamba tunapokea mwaka mpya. Of course tumeshakubaliana nayo tuipokee, kwa sababu nikikupeleka vizuri, nisikilize, twende vizuri hapa. Kwa sababu naweza nikasema hivyo kalenda ya kimungu na kalenda ya kibinadamu ukashindwa kuelewa. Kuna kalenda ya kimungu lakini bado kuna kalenda ya kibinadamu. Kalenda ya kimungu hata hiyo miaka ulionayo sio ya kwako. Naomba unielewe. Kalenda ya kimungu miaka ulionayo sio ya kwako. Ila miaka ya kibinadamu, kalenda ya kibinadamu, miaka ulionayo ndio ya kwako. Kwa kipi? Kwa nini nasema hivi? Sikiliza, tupige mahesabu. Mwezi moja una wiki 4 na wiki inakamilishwa na siku 7. Si ndio hivyo? Inakamilishwa na siku 7. Wiki ngapi? Wiki 4. Kwa hiyo mwezi una wiki 4 ambazo hizi wiki 4 ni sawasawa na siku 10 na ni sawasawa na siku 7. Sasa tupige. Manake mwezi unatakiwa uwe na tarehe ngapi? Inatakiwa iwe 7 mara 4 ambayo tunapata 20 na ngapi? 28. Kwa mwezi inatakiwa uwe na siku 28. Hiyo ndo kalenda ya kimungu. Maana yake ndio tuwe na siku 28 kila mwezi. Lakini leo hii tunaona tuna tarehe 29, 20 na sijui 30 hadi 31. Jiulize hii kalenda imetoka wapi? Hii ndio kalenda sasa ya kibinadamu. Maana yake tuna tarehe, tuna miaka ambayo hizo miaka ulizonazo sio za kwako, kwa sababu kuna tarehe zimeongezeka bila wewe kujua. Kwa sababu mwezi una wiki 4 na wiki ina siku 7. 7 mara 4 maana yake tunapata 28. Kwa hiyo mwezi unatakiwa uwe una siku 28. Kwa maana yake hiyo ndio kalenda ya kimungu, na hii kalenda wanaijuaga watu wachache, wanaijuaga madaktari ndio naweza nikasema wanaifahamu. Na watu tuliopo rohoni tunaifahamu hii kalenda.
Kwamba tuna tarehe au tuna miaka ambayo sio ya kwetu. Kwa hiyo tunapokea huu mwaka kwa sababu tumeshaupokea, tumeshaingia katika mwaka mwingine. Kwa hiyo tunapokea huu mwaka. Na sisi mpaka hapo utakuwa umeshanielewa sasa kwamba tuna kalenda mbili ambazo inatakiwa tuzielewe. Kuna kalenda ya kimungu na kalenda ya kibinadamu. Kalenda ya kimungu inatakiwa iishiwe 28, lakini kalenda ya kibinadamu tupo mpaka 31. Maana yake kuna miaka mingine sio ya kwako. Tuachane na hilo, sikuja kwa ajili ya hilo. Nimekuja kwa ajili ya hii siku ambayo tunasherekea. Kwa hiyo hii mwaka mpya tunaweza kusherehekea kwa sababu Mungu ametupa mwaka mwingine. Sasa fikiri au usifikirie kwamba nitasema Krismasi ni siku ya kusherehekea. Krismasi sio siku ya kusherehekea. Huo ni wenda wazimu pia. Hakuna kwenye Biblia neno Krismasi, na wala hakuna siku ambayo tumeambiwa siku ya kusherehekea, siku ya kuzaliwa Yesu tuweke Krismasi. Nilishawahi hoji Krismasi na kuzaliwa kwake Yesu kuna ambatano gani? Yaani kuna kitu gani kati ya kaneno ka Krismasi na kuzaliwa kwake Yesu? Kwa nini msiseme tu kwamba ni siku ya kuzaliwa kwake, tunasherehekea siku ya kuzaliwa kwake Yesu, mnaweka tuna siku ya Krismasi? Huo ni wenda wazimu. Sasa tuachane na huko. Tupo katika siku ambazo ndiko tusherekee, ambazo zinaruhusu kusherekea na wala sio kufanya uzinzi. Ni siku ambayo inatambulika kama Pasaka, pamoja tunapoenda kupokea mwaka mpya, labda na siku yako ya wewe ya kuzaliwa. Hapo tunakubaliana na wewe, sherekea kama jinsi unavyoelewa. Lakini hivi visikukuu sikukuu vingine, mwana wa Mungu elewa, tupo katika nyakati ngumu ambazo shetani yupo kazini kuhakikisha ya kwamba anawateka watu wengi sana na kuwapeleka kuzimu kupitia sikukuu. Na sikukuu moja wapo ambayo watu wengi sana wataisherekea na kila mtu amepanga kwenda kusherekea sikukuu ni sikukuu ya wapenda nao. Elewa, ni sikukuu ya wewe na shetani kutengeneza madhabahu kumwabudu shetani. Ni wewe unaenda kuingia katika madhabahu ya kishetani. Wewe Mkristo unaenda kuingia kwenye madhabahu ya kishetani na kusherehekea hii sikukuu ya wapendanao bila wewe mwenyewe kujua. Funguka macho. Nyakati tulizonazo ni nyakati ngumu, ni nyakati za mwisho, ni nyakati ambazo shetani ataibua visherehe, lakini hivyo visherehe vinaenda kumtukuza shetani. Kwa hiyo leo nimezungumza na wewe ambaye umeokoka, umemwamini Mungu, usisherehekee hii sikukuu. Hii siku ambayo inaitwa siku ya wapendanao. Usiambatane na watu ambao bado hawajaokoka. Usiambatane na watu waliofungiwa nila. Usiambatane na watu ambao bado hawajapokea uzima. Usipende dunia pamoja na mambo yake. Mambo yake ndo yapi? Mambo yake ndo haya, mara wapenda nao, mara sijui nini, mara sijui nini. Unakuta viimbaji viko huko huko kwenye siku ya wapenda nao, umalaya tu, vichungaji vingine vimalaya tu. Yaani unakuta vizinzi vyote vya, yaani hii siku sasa ukitaka ujue ni hii siku ya kujua vizinzi ulivyo navyo kanisani, ndio hii siku sasa. Vimalaya vingi sana vipo kanisani kesho na vyenyewe vinasherekea. Tarehe 14 vinasherekea Valentine, sijui Valentine, sijui kitu gani. Ujinga huo, pumbavu kabisa. Nyie Wakristo mnaosherehekea hii sikukuu ni ujinga huo, msisherekee. Ili ni pepo litakalowapeleka kuzimu. Mungu awabariki sana. Amen.